Ashughulikie mambo yako. Siku zote desturi zetu ndizo zilizotufikisha hapa. Kwa hiyo hapa hatuna namna, desturi zetu zimetufikisha hapa tulipo. Huwa tunajifanya sana ni wastaarabu. Tumeingia kwenye desturi ya kwamba ukiwa basi kanisani au ukiwa unaomba, kuna desturi moja au kuna mstari mmoja tunaambiwaga usipayuke payuke, si ndio? Usi nini? Usipayuke payuke. Lakini katika kitabu cha Zekaria ile sura ya kwanza mstari wa 17, nimesema hapa kinachotufikisha hapa tulipo au kinachosababisha tusitoboe au tusifanikiwe sana, tumefungwa na desturi. Tumefungwa na nini? Na desturi au mapokeo. Kitabu cha Zekaria ile sura ya kwanza mstari wa 17 anasema hivi: piga kelele tena na kusema, Bwana wa majeshi asema hivi, miji yangu kwa kufanikiwa itaenezwa huko na huko tena, naye Bwana ataufariji Sayuni tena, atauchunga Yerusalemu tena. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sentensi iliyoanza hapo inasema nini? Inasema nini? Inasema nini? Piga kelele, paza sauti. Maana yake haituambii tuombe kistaarabu. Mwambie jirani yako hapo ustaarabu haupo. Mwambie jirani yako ustaarabu haupo. Anasema piga kelele, alafu ukauambie mji wangu au ukauambie mji wako, kujengwa utajengwa, kuimarishwa utaimarishwa, kufanikiwa utafanikiwa. Bwana asifiwe. Kaziambie hata kuta za Yerusalemu, maana yake kaziambie kuta za nyumbani kwako kwamba zitajengwa. Haleluya, haleluya. Sasa maana yake hapa hatuonyeshwi utaratibu, hatuonyeshwi ustaarabu. Anasema piga kelele. Ukienda pia kwenye Zekaria hiyo mlango wa 9 mstari wa 9, mlango wa 9 mstari wa 9 anasema hivi: piga kelele, furahi sana e binti Sayuni, piga kelele e binti Yerusalemu, tazama mfalme wako anakuja, ni mwenye haki naye na wokovu, ni mnyenyekevu, amepanda punda na mwanapunda. Bwana asifiwe. Anasemaje? Furahi. Alafu wakati unapofanya maombi yako furahi, maana unajua ya kwamba Mungu unayempigia kelele atakuja. Alafu atakapokuja atakuja kukutengeneza. Amebeba haki yako. Haleluya. Amebeba nini? Amebeba nini? Na ndio maana mimi acheni nikwambie, kati ya vitu vyote kwenye maombi hapo hakuna mzaha. Kwenye maombi hakuna, hata kama ni nyumbani kwangu pote na mbali, wacha useme na kupigia kelele, lakini lazima niseme, lazima nimwambie Mungu, kwa sababu najua huyu ninayemwambia atakuja, na kama atakuja, atakuja na haki, atakuja na wokovu, atakuja na msaada. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, hutegemei aje? Amesemaje? Lazima atakuja. Kama una imani atakuja. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo utaona desturi zetu zimetuzuilia na kutufikisha hapa tulipo, lakini anza kufukuza kila kitu kilichokuwa kimejiinua katika nchi yako au ardhi yako. Pointi ya pili, maanake ukishaanza anza kufukuza kila kitu kilichokuwa kimejiinua katika nchi yako au katika ardhi yako. Na haya ni Zekaria sura ya kwanza mstari wa 21. Zekaria 1:21. Zekaria 1:21. Anasema, ndipo nikauliza, hawa wanakuja kufanya nini? Akasema kwamba hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda, Hata ikawa hakuna mtu aliyeinua kichwa chake, lakini hawa wamekuja kuzifukuza. Kuzifanyaje? Kuzifanyaje? Na kuziangusha pembe za mataifa walioinua pembe zao juu ya nchi ya Yuda ili kuwatawanya watu wake. Haleluya, haleluya! Mwambie jirani yako hivi, mwambie jirani yako, mtumishi amekuja kuzifukuza na kuwafukuza wale watu waliokuwa wameinua pembe zao kututawanya na kuondoa mafanikio juu ya maisha yetu. Wanaenda kutawanywa, wanaenda kutawanywa, na wataanza kuuliza huyu ni nani? Au hawa ni akina nani? Bwana asifiwe. Sikiliza, usije ukashangaa wanauliza ehe, ni akina nani wamefanya hivi? Sikiliza, kuna watu wataanza kuuliza hivi, nani hao waliofanya hivi? Sikiliza, wewe umechukua udongo umeleta hapa, tunapiga, tukishapiga tunafukuza, hawatakaa. Sasa wengine mnakuta ni mama zenu, oh, lo, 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 lo. Wengine ni mama zenu, wengine ni bibi zenu, wengine ni shangazi zenu, wengine yani ni ndugu, yani wanaenda kukimbizwa. Anasema wakaanza kuuliza hivi hawa ni akina nani na wametoka wapi na wamekuja kufanya nini? Akasema hawa ni wale watu waliokuja ili kuwafukuza watu waliokaa katika nchi, waliowatesa watu, waliowaonea watu, waliowafunga watu, wakawatawanya, wakatawanya na mafanikio yao. Hawa wamekuja kuwafukuza, wamekuja kuwaondoa. Kwa hiyo tuko hapa kuja kuwaondoa. Haleluya! Na wengine wanafanya, watu wengine saizi mzee, kuna watu wengine yuko hapa anasinzia,
Amina.
maana kwa wanajua kinachoendelea katika ulimwengu wa roho. Mwambie jirani yako, mwambie kimenuka.
Kimenuka.
Mwambie jirani yako kimenuka.
Kimenuka.
Hakuko salama kwao. Sasa hivi wanaanza kuhamisha fahamu na fikra za watu wengine, wanawaiba, wanawatia usingizi. Hey. Isaya 36. Isaya 36. Isaya sura ya 30 mstari ule wa 6. Kule anasema tusizuiwe wala tusipingwe na kupiga kelele. Asema ufunuo juu ya hayawani wa Negebu katika nchi ya taabu na dhiki, ambayo hutoka huko simba jike na simba na joka na nyoka na joka la moto arukae, huchukua mali zao mabegani mwa punda wachanga na hazina zao juu ya nundu za ngamia, waenda kwa watu ambao hawatawafaa kitu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anasema huu ni ufunuo juu ya watu wa Negebu. Anasema katikati ya nchi ya taabu na dhiki. Hebu muulize jirani yako, hivi hapa sio nchi ya taabu na dhiki kweli? Hebu muulize jirani yako, hebu muulize jirani yako, hivi nchi sio ya taabu na dhiki kweli? Najua nilipokuwa nasoma, Mungu alipokuwa ananipa hii mistari jana usiku, nikamwambia Mungu, kumbe ndio maana watu wa hapa wanateseka sana. Leo tulikuwa tunaomba, kuna binti mmoja leo bibi yake amemwiba. Siku anaagana na mama yake anaaga, siku anaondoka kwenda kwa mjomba wake. Bibi akatuma jeshi, wakaja wakamwiba pale pale. Kwa hiyo yeye ameenda kuwekwa, bibi ameshakufa, ameenda kuwekwa kwenye miguu ya bibi yake, ashike miguu ya bibi yake kaburini. Tumeomba naye hapa, amelia vibaya. Lakini kuna mwingine amepelekwa tu huko milimani, au anacheza anakaa tu milimani, lakini ukimwona unaweza ukasema uko naye. Lakini kitu cha ajabu, jana kuna katoto kama yule dada tulimwombea juzi hapa, amejifungua mtoto wa kiume, wamemfunga kamba. Kwa wale ambao mlikuwepo juzi, nikasema amefungwa kamba, ngoja tukate hiyo kamba. Kale katoto kalikuwa kamefungwa kamba. Tia taabu. Watu leo mambo yao hayaendi. Anasema ya kwamba hapa kuna simba na mwana wa simba, kuna joka, kuna nyoka na joka la moto arukae.
Anaweza kuruka hapa akaenda huko akaenda huko, kazi yake ni kufunga vitu vya watu, kufunga mafanikio ya watu. Anasema uchukua mali zao mabegani mwa punda wachanga. Kwa hiyo wanabeba hata vitu vya watu kwenye mabega yao kupitia punda wachanga. Nyie ambao hamuwaoni katika ulimwengu wa roho, unashangaa shambani umelima, wanakuja wanavuna, wanakuja wanafanyaje? Wanavuna. Kuna punda wao wanaowabebea, punda wachanga. Lakini anasema na hazina zao juu ya nundu za ngamia. Hazina yani maanake fedha. Fedha zenu zinachukuliwa kwa namna ya kipepo, kwa namna ya kichawi. Wako ngamia wanaobeba hizo fedha kwenye manundu yao, lakini zinachukuliwa zinaenda kwa watu ambao hawafai kitu chochote. Kwa nini? Kanisani hawana msaada, huko duniani hawana msaada kwenu. Hata kama angekuwa ndugu yako, angalia mafanikio yako, angalia yeye, kama yangekuwa yana manufaa, si angekusaidia hata wewe? Maanake ni fedha ambayo tayari ameshaiconnect, anaichukua, anaiba, anaiconnect na nguvu za giza. Leo tunakuja kuwafukuza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lazima tuwafukuze. Anasema kuna simba na mwana wa simba, kuna joka, kuna nyoka na joka la moto, na hao wanachukua fedha, wanachukua mali, mazao kwenye mashamba ya watu kupitia punda wao wachanga, lakini mali au hazina, fedha wamezibeba kwenye migongo ya ngamia. Lazima tusimame kwenye udongo tuwaambie warudishe na waachie na watoke. Haleluya, haleluya. Lakini tunaenda mbali zaidi, tukifuta kila kilichoachiliwa kwenye ardhi yako na kuvunja. Bwana asifiwe. Tunaenda mbali zaidi na kufuta kila kilichoachiliwa kwenye ardhi yako na kuvunja. Kitabu cha Ezekieli sura ile ya 34. Ezekieli sura ya 34. Ezekieli sura ya 34. Mwambie jirani yako huko hapo. Hebu muulize, hivi upo kweli? Unamwelewa mwalimu? Amesemaje? Anasemaje? Anasemaje? Anaelewa? 34:26 mpaka ile 28. Ezekieli sura ya 34 mstari wa 26 mpaka ule wa 28. Neno la Mungu linasema, nami nitawafanya wao na mahali palipo pande zote za mlima wangu kuwa baraka, nami nitaleta manyunyu kwa wakati wake, yatakuwako manyunyu ya baraka, na mti wa kondeni utazaa matunda yake, nayo ardhi itatoa mazao yake, nao watakuwa salama katika nchi yao, nao watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapovunja vifungo vya kongwa lao na kuwaokoa katika mikono ya watu wale waliowatumikisha, na kuwaokoa katika mikono ya watu wale, na kulivunja kongwa na vifungo. Alafu hawatakuwa mateka ya makafiri tena, hawatakuwa mateka ya nini? Wala wanyama wa nchi, wala mnyama wa nchi hata wala, bali watakaa salama salimini, wala hapana mtu atakayewatia hofu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunaenda tunavunja kila kilichoachiliwa, kila kilichopelekwa, tunafuta kila walichoandika kwenye hiyo ardhi. Lakini anasema tukishafanya hivi, nchi itazaa matunda yake. Haleluya, haleluya. Anasema hapo tutakaa salama salimini, hakuna mnyama atakayetusumbua, hakuna mnyama atakayetutafuna, sio mapepo, sio majini, wala hatutakuwa mateka wa makafiri tena. Kwa hiyo kila kifungo, kila kongwa lililokaa juu ya mabega yetu tunaenda kulivunja leo. Mwambie jirani yako lazima livunjwe. Mwambie jirani yako lazima livunjwe. Uko tayari livunjwe? Amesemaje? Ningekuwa mimi ningepiga kigelegele. Na hawa baba tungepiga mikwenzi. Mnajua mikwenzi? Mikwenzi, miluzi. Sisi kule kwetu tunasema mikwenzi. Wagogo lakini. Si ndio?
Ehe. Sasa angalia, anasema na hapo sasa, baada ya haya yote, tukishafanya haya, tukifuta, tukiondoa, tuking'oa hiyo ardhi, hakuna mnyama mkali atakaye tutafuna tena, atakaye kula vitu vyetu, wala atakaye tula sisi. Lakini hiyo nchi itatoa matunda, miti ya kondeni itaanza kuzaa, itaanza kutoa matunda, ardhi itatoa matunda, itatoa mazao kwa ajili yetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maanake ukilima, kama ulitakiwa ulime upate gunia 30, unapata 30. Kama ulitakiwa upate ngapi, utapata hizo, lakini sio chache, chini ya gunia 30, ni 30 na kuendelea. Haleluya. Tenga za nyanya tunakula za kutosha. Haleluya. Haleluya. Lakini tunaenda mbali zaidi, tunaenda kumwambia Mungu akutoe kwenye uteka wa adui zako wote kutoka ardhi. Haleluya. Unaenda mbali na kumwambia Mungu atutoe kwenye uteka ambao tumefungwa au tumekamatiwa kwenye ardhi, na kila aliyekutumikisha anaenda kulipwa kwa kadri ya alivyokutesa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaenda mbali zaidi na kumwambia Mungu akatutoe kwenye uteka wa adui zetu au wa adui zako, lakini akutoe kutoka katika ardhi, lakini aende akalipe mateso, akawalipe mateso wale ambao walikuwa wamekutesa kwa kadri ya mateso waliokutesa. Kitabu cha Yeremia sura ile ya 25, Yeremia 25 mstari wa 14, Yeremia 50 mstari wa 29, Yeremia 51 mstari wa 24. Tumeandika yote. Yeremia 25:14, Yeremia 50:29 na Yeremia 51:24. Tunaanza na ile Yeremia 25 mstari wa 14. Lakini hapo unaweza ukaandika pia ile kitabu cha Isaya kwa nyongeza zaidi. Bwana asifiwe. Nimepewa huo mstari hapa sasa hivi. Isaya ile 26 mstari wa 12 mpaka 14. Kitabu cha Isaya 26 12 mpaka 14. Tuanze na Yeremia 25:14. Yeremia 25:14. Kwa maana mataifa mengi na wafalme wakuu watawatumikisha, naam hao pia, nami nitawalipa kwa kadri ya matendo yao, kwa kadri ya kazi ya mikono yao. Bwana asifiwe.